Suala la ukosefu wa viwanja bora vya michezo hususan soka ni donda sugu katika kaunti ya Mombasa, huku kaunti hiyo ikimaliza miaka 10 bila ya kuwa na kiwanja chenye viwango vya kimataifa. Mkufunzi mkuu wa Coastal Heroes Ken akiri kwamba kaunti zingine zimepiga hatua katika kujenga viwanja vya soka, ila kaunti ya Mombasa hadi hivi sasa haina uga uliofikia viwango vya kimataifa, jambo linalowapelekea kugharamika 15,000 ili kukodi kiwanja cha kibinafsi kwa mechi za nyumbani.
Mombasa County ni kaunti kubwa sana yenye kuna all the resources, lakini mpaka sasa haina stadium. Tumetegemea kiwanja cha KPA. Ukienda kila county iko na viwanja standard, mpaka Kajiado wako na stadium. Mombasa sisi hatuna. Kisii wako na stadium, sisi hatuna. So Nairobi viwanja vimetapakaa kila mahali. Unaona? Sisi tumetegemea kiwanja kimoja peke yake. So kiwanja hicho hicho Bandari Youth wacheze, Coastal Heroes wacheze, Mombasa Elite wacheze, Bandari FC wacheze. So hizo timu nne zote inapigania kiwanja kimoja. Ambayo inatakikana Mombasa County with all the resources, inatakikana ingekuwa tuko na stadium hata kama kidogo ni tano. Kwa kila constituency inatakikana ingekuwa iko na stadium. Lakini mpaka sasa tumetegemea kiwanja kimoja peke yake. So ni viongozi wetu wawajibike na zile resources zenye napata za upande wa sports, wahakikishe kweli kama pesa ni ya sports inaenda kutumika kwa upande wa sports, kama ni infrastructure sports, pesa yote inatengwa kwa hiyo shughuli. Pale Mbaraki wanalipisha 15,000 per match, wakati stadium ikiwa inatumika tulikuwa tunalipa only 6,000 kwa timu ya community. So wakati mgumu kwa sababu wale wenye tunachanga mostly ni officials wa team ndio wanachanga. So match day total yake inaweza kuja 35,000. So 35,000 ukuwe nayo ndio uweze kucheza mechi ya nyumbani, ambapo hapo umegharamika kiwanja, ambulance, security, ball boys, vijana kuhakikisha wamekula na transport yao ya kuja na kurudi, ndio kisha umecheza home match.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.